Oya, ni aje hizi jo?
Fulu fulu inakuaje?
Ni mzuka vipi hapo?
Ah, ni fulu sana, harakati zimekaaje?
Harakati zinagoo vipi harakati hizo?
Ah, huku ni mdogo mdogo tunalisongesha.
Nakubali za ukimya vipi chali yangu?
Ah, ukimya ndo kama hivyo, ila tunasikilizia tu, kuna mambo yanakaa sawa.
Mm.
Kuna mikakati tu ambayo tunaorganize chini ya management hapo, kwa hiyo ndio maana kama tumesikilizia fulani hivi.
Mm. Kweli kweli. Sasa hapa ni Wenge TV imekutafuta kwa muda tukuulize maswali mawili mawili matatu hivi.
Eh,
Tujue mambo yanakaaje kwa usawa wetu wa sanaa.
ah, haina shida, nakusikiliza.
Sasa hizi jo, tunajua mara ya mwisho ulitoa track moja EP, si ndio?
Eh, eh.
Ilikuwa inaitwa Triple Clink. Tangu utoe hiyo hatujai kukuona tena kwenye game. Uliishia wapi?
Ile kwanza ilikuwa ni EP ile ilikuwa inaitwa Triple Click.
Ndio.
Ambayo ilikuwa ina track tatu.
Tunajua kulikuwa na track tatu, kulikuwa ni kuone ambao ulimshirikisha Odi Jambo, na kulikuwa na Power Volume 2 na ilikuwa na Kiuno.
Alafu kulikuwa kuna Kiuno.
Sasa tangu utoe hizo hatujai tena kukuona kwenye game. Kipi kilikufanya usionekane tena?
Yaani ni kwamba ni ile kwenye ile EP kwanza nilipokuwa nimeiachia
Ndio.
ilikuwa bado kwamba nilikuwa bado sija own my label.
Yaani ulikuwa ndani ya lebo au ulikuwa bado hujajiunga na lebo?
Nilikuwa bado sijajiunga na lebo ambayo hiyo lebo pia ambayo ni kwamba hiyo lebo ni ya kwangu ambayo nimeianzisha mimi.
Na tunaona kuna lebo mbili, kuna Kisanga Record na Green Label Record, na ninaona zote ni CEO wewe. Ni ukweli upo hapo ndani yake?
Yani hapo hivi ni kwamba Kisanga Record ile ni studio kama studio.
Ndio. Ndio.
Alafu Green Label Music ambaye ndo hiyo ndo lebo yangu ambazo zote nimezianzisha mimi, ambazo hiyo Kisanga Record ambayo ni record ya kurekodi audio production.
Ndio.
Lakini pia kuna Kisanga ambayo ni ya entertainment ambayo inadili pia na masuala ya video,
Ndio.
ila bado haijakaa sawa hiyo, kwa hiyo hiyo hatujaitangaza rasmi. Lakini sasa hivi ambayo tumeshaitangaza ni Green Label Music ambayo mpaka sasa hivi na msanii mmoja ambaye ni mimi,
Ndio.
na hiyo studio yetu ambayo ni ya Kisanga Record ambayo soon inaanza kufanya kazi. Ni kwamba kuna mambo ambayo yanamaliziwa tu.
Ah, sawa. Na tangu ujiunge na hii lebo ya Green Label Music, umeshaachia ngoma kwenye hiyo kitu?
Kwa hapo hivi bado sijachia ngoma zaidi ya ile EP. Ile EP ndio ilikuwa ndo ya kwanza na ndo ikaishia hapo hapo.
Na ndio ilikuwa ya kwanza kutambulisha hiyo Green Label.
Yani ile ndio ilikuwa ya kwanza ya kutambulisha Green Label ambayo ndio ikaishia hapo hapo, ni kwamba sijatoa mwendelezo wa track nyingine yoyote.
Lakini kuna usemekano nimeangalia kwa asilimia nyingi na kuangalia hii Power Volume 2 inasemekana uliwadisi wasanii wengi. Kuna ukweli ndani yake hapo?
Hapana, sijamdisi msanii yoyote hapo hivi. Kwani ulikuwa umeona kuna mstari ambaye nimemdisi mtu?
Hapana, kwa malapa kama nyie au pako ukae utulize kichwa ndo utajua kaongea nini, lakini kwa hivi hivi huwezi jua mtu kaongea nini.
Hamna, ni kama tu kuna mstari mmoja tu ulikuwa unasema Power 1 nilitoa wakataka remix. Ni kwamba nilipokuwa nimetoaga ile Power Volume 1 ilikuwa ni kwamba ilikuwa kwanza ni fupi, ilikuwa na dakika moja na kama sekunde kama 20 na kitu hivi.
Ndio. Ndio.
Ndio watu sasa wengi wakaanza ni kujaji, kwa nini umetoa fupi, kwa nini umetoa fupi? Nikamwambia Power Volume 2 nitatoa. Power Volume 2 ina dakika 3 na sekunde kama 40 na kitu hivi.
Kwa hiyo ukumdisi mtu yoyote pale, uliwajibu tu mashabiki.
Ni mwajibu tu mashabiki, na sijamdisi mtu yote na wala mimi sina diss na mtu yote wala sina beef na msanii yote. Labda kama kuna msanii ambaye anaye beef na
Na katika hizo track tatu ulizozitoa, ipi iliyoenda vizuri YouTube?
kwenye swala la YouTube kwenda
Ndio.
zimeenda zote, yani zote, kwani kwa zote zimependwa, ila kwa mimi pia nilipokuwa nimeziachia pia sikuzipromo mahali popote.
Ndio.
Kwa hiyo nikazisikilizia kwanza, maana pia hiyo ni project ambayo sasa hivi tuko nayo, ni kwamba Kwenye project ya muda kidogo, sio kwamba ya kitu ambacho ni cha kesho na kesho kutwa. Kwa hiyo sikuifanyia promo yoyote.
Ndio.
Kwa hiyo niliacha kwanza ikae kwa muda. Kwa hiyo hapo hivi, lakini track zote hapo ni pendwa. Hamna mtu ambaye anaweza akasikiliza Triple Click akasema kwamba track hii ni mbaya, hata kama na wewe umesikiliza, track zote ni kali.
Mi nimesikiliza na wewe, tunataka tujue katika hizo zote tatu, we ipi pendwa naona ikubali, ukisikia unasema kweli hapa nilipita.
Kwa mimi kama mimi, yani kwenye track kama ile Power Volume 2, Power Volume 2 ni mwisho.
Ndio.
Ila pia kuna watu wanasema ile track ya Nikuone ile ya OD, ile mashabiki naona kama ndo wanaipenda sana.
Ndio. Na ndio nilivyoangalia hapa kwenye mtandao, hiyo ndio imeenda kuliko zote.
Ile ndio imeenda kuliko zote, maana mashabiki pia wameipenda sana, lakini mimi nilikuwa nimeipenda sana ni ile Power Volume. So, unajua yani shabiki ana jicho lake na mimi pia na jicho langu.
Ndio.
Lakini naweza tu nikasema kama zote zimeenda.
Na kwa nini nasikia watu wanasema kwenye ile track ni kuone ulimweka OD, kwa vile OD ni mtu wa kitaa kwenu au ulikosa msanii mwingine wa kumweka hapo?
Kwanza OD sio mtu wa mtaani kwetu. Mimi mtaani Ngaramtoni, mimi ni wa Ngaramtoni.
Ndio.
Hapo OD si Wangalelo, ni hapo mjini kati hapo.
Ni hapa mjini kati.
Ni kwamba tu ni ile tu mahusiano tulikuwa nayo ilikuwa ni mahusiano mazuri pia. Yani nilipokuwa nimempigia simu nikamwambia brother, kuna hichi na hichi, kuna hivi na hivi, nimefanya hivi na hivi. Akaniambia basi ngoja nitembe hapo Noise, maana tulirekodia Noise Maker ile.
Naona zote kazipiga Eric Touches. Kwa hiyo zote zilitoka Noisemaker.
Yaani track zote hizo tatu zote zimetoka Noise Maker zote. Production zote ya Noise.
Basi sasa hivi umetulia kwenye game. Kipi kimekufanya utulie kwenye game?
Kwa sasa hivi kwamba hapa hivi ni kwamba kuna mambo yangu pia hayakuwa sawa.
Ndio.
Pia mara ya kwanza kuna mkataba ambao nilikuwa nao,
Ndio.
alafu ndo nikaja nikauvunja hapo hivi, nika own my own label. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo nataka niviweke vyote sawa,
Ndio.
ambayo tuna organize hapo hivi na baadhi ya masponsor pia nakaribisha sponsor yote ambaye anaweza akajitokeza.
Kwa hiyo unataka kuniambia lebo yako mpaka leo hii haijapata sponsor?
Sponsor wapo, ila pia tunaendelea kupokea na wengine.
Lakini tangia utoe hiyo EP yako karibia mwaka sasa hivi, ni uoni kama unaoa kipaji chako?
Yaani hapo hivi ni kama mwaka, sio kama mwaka, ni mwaka hivi na miezi kadhaa.
Ndio.
Ila pia yani inaweza ikawa surprise, lakini pia ikawa sio surprise, maana hata mwaka huu pia sina mpango wa kuachia track, inaweza nikasema hivyo.
Kwa hiyo tutegemee ISJOH akija anakuja kivingine zaidi.
Yaani ISJOH akija ni kwamba yani ni amerudi kwamba amekuja kikamilifu. Nataka nibadilishe game la Chuga. Game la Chuga unajua yani wanabebwa wengi lakini hawana vipaji.
Hiyo umesema wewe, lakini tutachungulia tuone kama wamebebwa wengi. Wewe unajuaje wamebebwa wengi?
Wanabebwa tu hata kwenye top 10, kwenye top nini, ukiziangalia tu zile track ambazo zipo kule, afu ukiangalia na track za watu wanaijua ni uongo.
Top 10 wanaonga kusema kweli.
Yes, umeona?
Lakini na wewe unaweza kuniambia ulionga kwenye ile top 10 ya Arusha One ile ukaingia na hii nyimbo ya OD?
Hiyo sijaonga. Hiyo ngoma yenyewe inajionyesha tu kwamba ni kali, lakini pale mimi sijaonga, na pia mimi sikutarajiaga kama naweza nikawa top 10. Ni kwamba tu ilitokea tu surprise, na shangaa tu siku hiyo, huyo hapo hivi top 10. Kumbe mashabiki pia na wenyewe wanapenda muziki mzuri, walikuwa wanausikiliza tu.
Na mpaka sasa hivi ulivyokaa kimya kwenye game, hujaipata mwaliko wa msanii yoyote kupiga kolabo na wewe?
Kolabo na mimi kuna kolabo ziko nyingi, ila sana mimi pia kwa kanuni zangu pia na sheria zangu, mimi sasa hivi hauwezi ukasikia track yoyote kwa sasa hivi,
Ndio. Ndio.
labda mpaka ambapo mimi nitatangaza. Maana mwaka huu pia kama ulinifuatilia kwenye ile siku ya birthday yangu,
Ndio.
nilisema kwamba sitatoa track yoyote ndani ya mwaka huu mwaka wote,
Ndio.
track yoyote ya featuring au ya kwangu hamtaisikia.
Kwa hiyo tusubirie mpaka na 24 au 25.
So 24, 25, yaani mwaka huu mwezi wa 12 na hisi au mwezi wa kwanza kabisa Ambayo ndo tunaanza sasa rasmi, ambayo ndo tunarudi kwenye game.
Ndio. Basi sawa, lakini kwenye mitandao ya kijamii bado unaonekana ili watu wajue ISJOH yupo au na kwenyewe umepapuuzia?
Kwenye mitandao ya kijamii nipo kote, yani huwa yani sasa hivi ninachofanya ni kwamba nafanya research yangu,
Ndio.
nakaa pia nasikiliza track nyingi sana. Arusha pia sasa hivi naona kama yani game la change, naona watu wanakuja vizuri, watu wanafanya track kali.
Ndio.
Kwa ni kwamba sio kwamba nimekaa chini eti nimepotea, ni kwamba nakaa pia nawasikiliza watu, pia tunabadilishana ushauri na watu, tunachati na watu, tunaongea na watu. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo tunajijenga.
Lakini tukisema kwenye ramani ya msanii bado tukuweke au tukutoe kwa muda?
Siwezi nikatolewa, maana mimi bado ni msanii na inaweza ikaja show nikaenda na nikatisha tu kwenye show. Kwa hiyo mimi bado nipo.
Basi sawa, kwenye mitandao ya kijamii watakupataje ili na sisi tuzidi kukusapoti kama Wenge TV?
Jina langu mimi ni moja tu, ni ISJOH, ISJOH, ISJOH. Popote pale YouTube, Instagram, FB, popote pale wanaweza kunipata kwa jina la ISJOH, ISJOH.
Basi hamna kweli ndugu wangu, tunashukuru kupiga stori na wewe.
Shukran sana.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele iliyopo chini ya video yako.
Pamoja ndugu wangu. Poa poa. Poa poa.